Pi Network Afrika Mashariki na viunga zake. Ndugu yenu, rafiki yenu, pioneer mwenzenu, msafiri Mzirai. Leo hii nataka tupige story, tubadilishane mawazo, tubadilishane hisia na fikra. Lakini stori hizi zinaweza zikawa zina ukweli ndani yake, zina uongo ndani yake, zina maoni, mawazo binafsi, ushauri wa hapa na pale. Lakini yote ya yote ni stori ambazo zinaweza zikakujenga kwa namna moja, zikakujenga kwa namna nyingine. Na kama utakuwa unaona stori hizi zinafaa, basi unaweza kulaiki tukaendelea na stori hizi kwa muda na wakati mwingine. Stori yangu ya leo itakuwa inahusu na kugusia masuala ya Pi Network kwa ujumla. Stori yangu itagusia safari ya node interface. Safari hii ambayo wengi wamevutiwa nayo na wengi wameshangazwa na kushtushwa nayo. Katika stori hii inaweza ikakupa mawili matatu. Nina stori ya node, baadaye ninaweza nikawa na stori ya Open Mainnet, tunaweza tukaja kuwa na stori ya CBDC, Central Bank Digital Currency, tukaja kuwa na stori mbalimbali. Unaweza pia ukachagua stori yako, nikaweza kukusimulia, kukuhadithia, kwa kukufuatilia katika mambo mbalimbali kuhusu hiyo stori yako. Lakini stori yangu mimi itakuwa inahusiana na node. Katika voice nilizotuma mbili tatu hapo awali zimeelezea node. Sasa wengi tukaona node kumbe ina gharama kuanzwa kuirun. Yeah, ni kweli node ndugu zangu ina gharama. Na gharama yake inaweza ukaiona ni gharama, lakini gharama yake imejengeka katika msingi mkuu wa elimu, how to run node. Hii ndiyo gharama wengi wanaona imeweza kuwa kosti. Unajua kitu usipokifahamu elimu yake, usipokuwa na uelewa wa jambo lake, basi hapo ndipo kosti zinapoanza kuingia. Kosti zinaweza zikaingia kwa kulaghaiwa, kwa kuambiwa kitu hiki ni gharama sana, aidha ukauziwa, ukaletewa, ukapewa kwa gharama kubwa, au ukapewa maneno ambayo yakakukatisha tamaa. Lakini historia yangu hii leo ninaweza kukuhadithia na ukaelewa ni nini ambacho utaweza kutaka kukifanya. Anyway, sisi ni pioneer. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametuchagua. Mwenyezi Mungu ametupendelea dhidi ya wengine. Sio ujanja wako, sio akili yako, sio maarifa yako leo hii kuwa ndani ya mradi wa Pi Network. Kwani ni wangapi umewashirikisha? Wangapi umewaelimisha? Ni wangapi katika watu unaowafahamu umewakazania kuhusu Pi Network wakaishia njiani? Kwa nini wewe leo hii umekuwa na ule moyo wa kuendelea mpaka sasa? Basi shukuru sana Mungu kwa hii nafasi ambayo umeteuliwa kuwepo nayo. Sasa mradi wetu huu tunaona una hatua mbalimbali. Hatua tuliofikia ni hatua ya nodi. Kama nilivyoelezea katika makala zilizopita, nodi ndio ambao wataweza kwenda kuachiwa mradi wetu huu. Sasa hii nodi ziko za aina kuu tatu. Kuna nodi ya desktop, kuna nodi ya basic node na kuna nodi ya super node. Nodi zote hizi nimeweza kuzielezea.
Lakini bado zinahitaji gharama, uwe na kompyuta, zitakuhitaji gharama, uwe na muda wa kuwa online, itakuhitaji gharama ya umeme. Sasa tunaona tunawezaje? How can I afford it? Nitawezaje kuafford mimi kuirun node wakati ina gharama? So unaona? Sasa mimi sitaki kukuambia gharama zake zipoje. Nataka nikuambie sasa mradi wa Pi Network. Ndio story yangu sasa mimi Mzirai iko hapo. Sawa. Baada ya Open Mainnet, tujalie sasa Pi Network tunaotumia kwenye simu kuchimba madini haitoweza kutumika. Haiwezi tena sisi pioneer kuchimba madini yetu, kuchimba Pi kwa kutumia mobile phone, mobile application. Hatuwezi kabisa, kama wasemaji wengine wanavyosema. Tujalie sasa hilo lipo, haliwezekani. Tutachimba sarafu zetu kwa kutumia nodi. Umeshawahi kufikiri hivyo itakuwaje kwako wewe ambaye haujui masuala ya nodi? Anyway, tujalie ipo sasa kuchimba sarafu kwa kutumia nodi. Lakini kama nilivyoashiria hapo awali, total mining rate ni lazima itashuka. Imagine kwa mwaka unapata Pi moja au kwa miezi 6 unaihangaikia Pi moja. Can you imagine? Utaishije na Pi zako 5 kwa mwaka mzima? Utaishije? Unavyohisi labda wewe unavyohisi. Mimi napiga story. Unavyohisi labda ndugu zangu nyie katika kilinge chetu hichi cha Pi Network, unavyohisi GCV ikapita Pi moja ina thamani ya dola 314,159. GCV imepita, alhamdulillah, imepita. Unavyohisi sasa wewe baada ya Open Mainnet, vitu au huduma zinazotolewa kwa sasa hivi zitakuwa na thamani hiyo hiyo baada ya Open Mainnet? Umeshawahi kujiuliza maswali haya baada ya Open Mainnet maisha yatakuweje? Umeshawahi kufikiri? Umeshafikiri kwamba dunia inaenda wapi? Umeshawahi kufikiri? Sasa mi stori zangu nitakupa stori za kukufikirisha wewe ili upate maamuzi sahihi. Uone kurun node ni gharama au sio gharama kwa kipindi hiki. Twende sasa. Sasa hivi tupo katika dunia ambayo haipo katika digitali, sawa? Tupo katika dunia ya analog. Nikiwa namaanisha tupo kwenye Web 2. Web 2 si analog, ni digital, lakini dunia inapoenda tunaenda katika full digitality, full decentralized. Tunatoka kwenye centralized katika nyanja zote, kuanzia nyanja za siasa, tutahamia huko, tutahamia kwenye masuala ya pesa, uchumi, viwanda, kila kitu tutahamia huko. Sawa? Umesha kufikiri kwamba gari leo hii linalouzwa kwa T shillings milioni 50 baada ya Open Mainnet, dunia ikafahamu kwamba kuna sarafu inaitwa Pi Network ambayo sarafu hiyo inatumika kwa utilities mbalimbali, na wapo pioneer wanazo Pi kwa ajili ya kufanyia utilities na wako tayari kutoa Pi zao kwa ajili ya utilities. Unavyohisi wewe, lile gari ulilolinunua milioni 50 baada ya Open Mainnet litabakia kuwa milioni 50? Ushakufikiria hivyo? Je, haya makampuni yanayouza na kutengeneza magari, Toyota, Hyundai, Mercedes Benz, BMW, sijui Jaguar, hizi Ferraris, makampuni haya unavyohisi hayasubiria Open Mainnet yaweze kufanya biashara? Amazon unavyohisi, Alibaba unavyohisi, Kikuu kama bado yupo unavyohisi hasubiri Open Mainnet kwa ajili ya kuwahudumia pioneer, anasubiria. Unavyohisi Toyota gari yake anaiuza sasa hivi Milioni 100 baada ya open mainnet atauza kwa thamani hiyo? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini nakwambia haya? Nakwambia kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia Pi nyingi kwa bei ya GCV kwa kununua vitu vichache. Wewe kama pioneer ni bilionea. You are billionaire. Wewe ni bilionea. Hakuna bilionea anayetaka kuonekana anaishi maisha ya kilocal. Hakuna. Yaani hakuna bilionea anataka kuishi local. Sasa tunaanzia hapa kwenye story hizi, tunaendelea hivi. Utataka kujenga nyumba kali sana, yaani nyumba moja classic, kagorofa fulani hivi, ataka kanini ka rosheni moja au mbili, kametulia hapo katika yadi yako. Umenunua plot, yani umenunua eneo hekari fulani. Sasa unazo Pi, huna fiat. Unataka ujenge kagorofa, unakutana na Sibe anakwambia mimi nakujengea wewe majengo ya kisasa. Na kujengea jengo hili hapa lenye rosheni mbili, ramani ni hii hapa, lakini jengo hili kwa fiat currency na kujengea kwa bilioni 2. Unaona bilioni 2 kitu gani? Bilioni 2 sawasawa na Pi karibia zinaenda tatu. Imagine kila pioneer ana Pi 100 kwenye wallet yake. Tujalie hivyo, kila pioneer ana Pi 100 kwenye wallet yake. Umejenga mjengo wako mmoja tu wa kisasa zaidi, kwa sababu wewe ni bilionea, unataka kuonyesha watu kwa Pi mathalan mbili, tujalie Pi 2. Kwenye huo mjengo bado kuna vitu vinaitwa decoration, vitu vya ndani ndani vile sofas nini, sehemu ya jiko hapo kuwepo na vitu vyake vya ndani, TV fulani, cameras, yani na vitu vyote vinavyohusika na ndani. Utaviagiza katika kampuni mathalan ya Twiga Commerce Mall. Anakuambia mimi nitakuletea sofa set ya kisasa labda kwa nusu Pi. Amezingatia GCV kwa sababu ni vitu classic, vitu quality. Anakutajia bei ya fiat ambayo sawasawa na unajikuta mpaka unamaliza mjengo wako bilioni tufanye 3 zimekamilika. Sasa utataka katika nyumba yako ikamilike nje uweke hata vigari viwili vitatu. Wewe ni pioneer bwana, hauwezi ukamiliki IST, hauwezi ukamiliki sijui Harrier, hauwezi ukamiliki sijui BMW, sijui X5. Hapana, sijui Mazda. Unataka umiliki magari, ukipita watu wanasema nani huyo? Ya, yule ni pioneer fulani, pioneer Mzirai. Tena kwa mbwembwe zaidi siwezi kuweka namba E, sijui labda namba E imefika imeisha ni namba F. Aa, nataka niweke jina langu Mzirai, nalipia serikalini Mzirai pale. Siwezi bilionea kuwa na gari moja. Sawa, hebu angalia sasa hivi magari ya kifahari kwa sasa hivi before open mainnet, gari zipo zinauzwa milioni 800, bilioni 1 mpaka inakufikia bilioni 2. Kuna msanii mmoja alinunua gari moja, sijui kainunua Dubai hapo bilioni, amekwambia zinakaribia bilioni 2. Sawa eh? Zinakaribia bilioni 2. Baada ya open mainnet, unataka kununua new brand car ambayo ni 0 kilomita, utainunua kwa Pi 0 point. Kwa unavyoona yale yaliyoandikwa kule katika zile application kwamba gari hii inauzwa 0.03, 0.4, 0.8. Unavyofikiria baada ya open mainnet itakuwa ni vile 0 point, kwa sababu dunia itakuwa imehama, imehamia kwenye digital kama alivyosema Trump kwamba sasa hivi kwenye masuala ya nini ya finance, financial, haya masuala ya fedha, tunahama kwenye fiat money, tunahama tunahamia katika digital currency, digital asset, tunaingia huko. Sasa tukiingia mifumo ya quantum ikifunguliwa, ICO 222 ikianza kutumika rasmi, Ikianza kutumika rasmi, benki zote zinazohusika na masuala ya fedha zikawa zinaihudumia crypto. Crypto maana yake tayari imeshakaribishwa duniani rasmi, na duniani waliokuwepo ni pioneer. Sasa crypto imeshakaribishwa katika mifumo ya kibenki duniani kote. Wewe unavyofikiria maisha yatakuwa ni yale yale. Anyway, umemiliki vigari vyako viwili vitatu, gari moja umenunua labda milioni 500. Tujalie gari ya kimaskini kwa pioneer ni milioni 500. Umenunua gari yako, umenunua gari zako mbili tatu. Pioneer utataka kwenye kagorofa kako kwa kuna ndinga kama 4 hivi. Ni bilioni 2 hizo. Bilioni 2 ni pesa ngapi zimekatika? Sawa. Sasa hapo bado haujafanya matembezi, utataka sasa nasikia Dubai kule, ukienda Dubai lazima ufike jangwani kule ukaendesha mapikipiki kwenye jangwa nini. Nataka niende Dubai, nataka niende Uturuki nikaone wakina Ertugrul Bey, nataka niende Uingereza, nataka niende ndani ya Las Vegas penyewe Marekani, Los Angeles. Leo hii unataka na wewe uende Hong Kong ukaone ile magorofa yaliyojengwa msituni. Sasa baada ya wewe kutumia fiat money kwenda Dubai, baada ya kutumia fiat money kwenda Uingereza, Fly Emirates huyu hapa anakwambia lipa tiketi zako go and return kwa Pi Network, kwa sababu Fly Emirates ameruhusu sasa hivi malipo ya crypto kwa safari zake za ndege. Sawa. Sasa wewe unataka booking flight kwenda Dubai, unakutana na Fly Emirates pale, unalipia kwa Pi. Unavyodhani bei ya usafiri katika zama hizo za uchumi huo, tumeshaingia sasa katika Web3, full Web3. Unavyohisi gharama zitakuwa ni vile vile? Hapana, gharama zitaongezeka. Kama ilikuwa Dubai unaenda kwa milioni 1, nakwambia unaweza ukaenda kwa milioni 2 Dubai. Ukiambiwa unalipa kwa Pi unasema hakuna shida, I have it. Una pay Pi yako, unaamsha, unaenda. Sawa. Ukifika kule utaishia hotelini, umeshatafuta, umefanya booking ya hoteli gani nafikia Dubai. Unaambiwa hoteli fulani hii inalipwa kwa Pi, kuanzia malazi, chakula, maradhi. Ukiumwa pia utatibiwa kwa Pi. Kwa Pi yako kadhaa itakufanya unakaa siku 5, unarudi. Unaenda Marekani, unafikia katika Trump Tower. Trump Tower ni hoteli moja fulani ya unyama sana. Sawa. Umefikia Trump Tower pale wanalipa kwa currency. Mpaka sasa hivi Trump Tower ukienda unalipia kwa Bitcoin. Ikishazinduliwa Open Mainnet unaweza ukalipia kwa Pi. Kulala usiku mmoja kwa sasa hivi ni around kwenye 300,000 hivi za Kitanzania. Kulala tu ina around kwenye 300,000. Baada ya Open Mainnet unaweza ukaambiwa kulala ni milioni 1 kwa sababu vitu vime develop zaidi. Anyway, umelipia kwa Pi. Umefanya mazunguko yako hadi unarudi, Pi zako mbili tatu zimekatika. Pioneer hatotaka kuwa na nyumba moja, atataka kuwa labda na nyumba mbili tatu. Ndugu jamaa na marafiki wako hapo, ata exchange Pi yake moja mbili kwa ajili ya matumizi ya ndugu jamaa na marafiki, wa enjoy, wafurahi. Kuna wengine wanataka wafanye miradi, sio kujenga mashule, kujenga makanisa, misikiti, hapa na pale, vurugu vurugu. Ujue ni Pi zinakatika hizo. Hapa mimi nakupigia story ya matumizi ya Pi yako utakayoenda kuitumia. Sawa. Maisha yanaenda kubadilika. Yanabadilikaje? Muangalie Elon Musk. Elon Musk kuna kitu amekitengeneza kinaitwa Grok. Ametengeneza XAI Grok. Hivi mnaijua XAI Grok nyie pioneer? Anyway, juzi tarehe 9 mpaka 10 mwezi huu mwaka huu, mwezi huu mwaka huu 19 tarehe amezindua Grok 4 AI. Akasema hivi, Huyu Elon Musk. Elon Musk akasema hivi, hii Grok 4 AI ni kwanza ni additional kutoka kwenye Grok ya standard AI. Hii ni extra ya Grok 4 standard ya extra kutoka kwenye ile standard ya Grok standard ya AI. Anasema hii kwanza AI yangu mimi Elon Musk ni kwamba ina uwezo zaidi ya human PhD graduate. Yaani yule ambaye amegraduate level yoyote, akasema katika level yoyote ya elimu, iwe ni science, uchumi, sijui biashara, sanaa, michezo, burudani, siasa, sheria. Basi anasema hivi, huyu Grok AI ana level ya PhD kuliko yule mwanadamu ambaye amegraduate level hiyo. Sasa anamaanisha nini? Anamaanisha hivi kwamba ametengeneza AI ambayo ina uwezo mkubwa sana. Dr. Nicolas Kokkalis sisi tunamwona ni bonge la genius, ametutengenezea sarafu, ana PhD ya computer science. Sasa amshindi Grok AI wa Elon Musk. Yaani Elon Musk ukimweka na Dr. Nicholas ukawapa yale maswali magumu, yale maswali mtihani, basi kati ya Dr. Nicholas na Grok AI atakayepata maksi za juu ni Grok AI wa Elon Musk. Dr. Nicholas atapata maksi za chini. Hii nakwambia ni kitu ambacho kipo. Sasa lengo lake ni kuja kutengeneza roboti za Grok AI. Sasa hivi Elon Musk anazo robots ambazo zinafanya kazi viwandani, zinafanya kazi kukusaidia nyumbani kama kupika, kuosha vyombo, kufua, kufanya usafi mbalimbali nyumbani. Elon Musk anaye roboti ambao roboti huyo unao sasa hivi anasema anauzwa $20,000. Roboti wa sasa hivi wa Elon Musk ambaye si Grok AI. Huyo anakusaidia tu kazi zile. Anasema roboti huyo anauzwa kwenye $20,000. $20,000 inakaribia kama milioni 50 hivi za Kitanzania. Sasa huyu ana uwezo mdogo, bado Grok hajatengenezewa roboti. Sasa Elon Musk ana mpango wa kutengeneza roboti wa Grok AI. Sasa roboti huyo atakuwa ana kazi kubwa sana. Ijalie wewe sasa hivi maisha tu ya kawaida haya, sasa hivi mtu anakuambia, hawa watu wenye vipesa pesa vyao anakuambia bana, mimi siwezi kuongea. Ikitokea changamoto ya masuala yoyote ambayo yatahitaji kesi, sawa, atakwambia bana, mimi siongei mpaka mwanasheria wangu aje. Amekamatwa na polisi, either yuko polisi au mahakamani, anakuambia siongei mpaka mwanasheria wangu aje. Na kweli haongei na watu wanamheshimu. Mpigie simu, anapigiwa simu mwanasheria, anakuja pale na kibegi chake nini, ehe, anaongea kwa niaba. Anaanza kuongea na polisi au na wale wanasheria wa serikali, hizo sijui ni PP, sijui ni DPP, anyway, masuala ya kisheria zaidi. Au mtu anakuambia mimi sifanyi kitu mpaka daktari wangu anishauri. Mtu anakuwa na daktari wake personal, sawa, personal doctor. Yaani mtu ana daktari wake pale Muhimbili yule, sijui kama huko hospitali gani, sijui Dr. Janabi yule. Yule pia kuna watu ambao ni madaktari wake personal, kwamba mimi dokta wangu bwana anayenishauri vitu vyangu ni Janabi, sili sifanyaje mpaka Janabi. Nakwambia mimi silimi mpaka mtaalamu wangu wa shamba anishauri. Sasa Grok AI anakuja hivi. Pioneer, mimi nakupa matumizi ya pai yako sasa. Sawa. Grok AI atakapotengenezwa ana elimu zaidi ya aliye graduate elimu ya PhD. Mathalan sasa sheria, sawa. Umefanya jambo utahitaji mwanasheria. Sasa wewe ni pioneer, ni bilionea kuliko hata sijui nani hapa Tanzania. Utataka kumiliki Grok AI wako, Grok robot, sawa eh? Ambaye ndio utasema siongei mpaka mwanasheria wangu aje. Ambao mwanasheria sasa ni huyo Grok robot wako ambaye Huyu wa kawaida ambaye anafanya tu kazi anauzwa hizo dola kadhaa. Huu Grok AI akitengenezwa atakuwa anauzwaje? Zaidi ya milioni, zaidi ya dola hata 100,000. Sawa, inakaribia hata Pi. Huyu atakuja kusimama kwenye masuala ya sheria yote, yani sheria yote anajua na anaongea lugha yoyote ile, hizi lugha za nchi, lakini sio Kimakua, aongee Kisambaa. Kama wewe ni unataka uongee Kichina utaongea naye, sijui amekamatwa mpo Uingereza, una roboti wako ataongea kwa niaba yako kwa masuala ya kisheria na lugha ya kisheria. Roboti huyo huyo wa Grok AI atakuwa ni msaada kama daktari wako, personal doctor. Sawa. Kivipi? Ana uwezo wa kukutazama na kukupa ushauri. Mzirai, unajua leo nikikuona naona kama una 1 2 3. Kwa unaonaje? Yani mathalani sasa ndio yuko nyumbani, nimetoka zangu kazini au nimetoka zangu matembezi, nakutana na napokewa na Grok. Akiniona tu, kama nitoe mfano kama watu walioangalia movie zile za Arnold za zamani za Predator, yale maroboti yaliyotengenezwa, unajua wenzetu wametengeneza vitu vya zamani kwenye movie, lakini ni uhalisia wa baadaye. Yaani walikuwa wanafanya vitu sisi tunaona ni movie, vitu vya kufikirika, kumbe ni uhalisia wa baadaye. Yule Predator alikuwa akimwangalia mtu yaani akimwangalia mtu anamchambua, yani kunatokea sisi tunaona yule Predator anaona kwenye screen yake, yani macho yake ni kama screen, yanatokea mtu wote anamchambua kiundani, sio kinji, kiundani, kwamba moyo wake unadunda hivi, anawaza hivi, ile bunduki yake ina risasi kadhaa, anataka afanye hivi, yani anakuchambua mwanzo mpaka mwisho, alafu anaamua sasa kufanya nini. Kwa Grok AI kwa sababu ametengenezewa yeye kamera, ametengenezewa scanner, sio ametengenezewa kila kitu kipo kwenye ubongo wake na kuna AI ndani yake. Kwa akikuangalia tu anakutafsiri kwamba leo umechoka, anakupa ushauri, Mzirai, hebu leo usifanye, lala kwanza kama nusu saa, ukiamka nitakuandalia chai hapa ya tangawizi na maji ya moto ya tangawizi kidogo na kilimao utakunywa, utapata nafuu. Naona tayari umeshapata maambukizi, una vimelea vya malaria, kwa hiyo kunywa dawa mapema. Kwa hiyo itakusababisha ile kwenda hospitali kunaweza kusiwepo. Kwa sababu gani? Unaanza kupata treatment mapema kabla ugonjwa haujawa mkubwa. Kama vile wale wanaoenda kufanya matibabu ya mwili, kuna wanaita full body check up. Unapewa kitu unashika, ambao ukienda kufanya ile check up kwenye mashine, kwenye kompyuta, sijui kama hivyo, nahisi Dr. Kibona ndo anafanya hivyo. Unatoa vitu vya chuma chuma, sijui kama unasahau, una coin unatoa unaweka mezani, alafu unapewa kitu unashika. Kile kitu ukishika kinaanza ule mfumo, kile kitu kinaanza kuuchambua mfumo wa mwili wako wote, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, vyote: moyo, ubongo, figo, ini, sijui mapafu, bandama, utumbo mkubwa, mdogo, mwembamba, damu, maji, sijui kila kitu kinachambuliwa na kina shida gani kwa asilimia ngapi, kwamba baadaye baada ya asilimia kadhaa kitakuletea madhara gani na dawa gani utumie, uchukue hatua gani. Sasa hiyo ni teknolojia ya nyuma. Sasa baadaye huyu Grok AI wa roboti anatengenezwa naye mfumo huo, akikushika tu, mmesalimiana, amekushika mkono bana, habari ya kazi nzuri, amekushika tu mkono, ashakuchambua mwili wako wote, anajua leo mbona bosi, hebu leo usiende, kesho usiende kazini, leo fanya hivi, fanya 1 2 3. Kwa hiyo utatamani kuwepo naye. Mfano leo hii wewe unataka uanze masuala ya kilimo, yaani hata kuwa na utajiri kiasi gani, vitu ambavyo havitaepukika kwa binadamu ni kilimo na ufugaji. Hivi vitu havitaepukika, sawa eh? Kilimo kitahitajika, ufugaji utahitajika. Leo hii mtu unataka kulima, unalima kwa kubahatisha, kwa sababu tu mvua imenyesha, Imefika miezi ya kilimo, sijui masika, sijui ni mvua za vuli, mvua za mwaka. Mfano huku mikoa yetu ya kaskazini tunalima mara mbili, kuna mvua za mwaka na vuli, sawa. Anyway, mvua zimeanza kunyesha, unaenda tu shamba unatia mbegu zako. Hujui mvua hizi zina urefu gani, mvua hizi zitanyesha kwa wakati gani, zitakuwa endelevu, zitakata katikati. Je, ni mbegu gani natakiwa mimi nipande kwa wakati? Sasa utakapokuwa na Grok roboti wako, sawa, eh? Yeye ana PhD zaidi ya yule aliyesomea masuala ya ardhi, aliyesomea masuala ya kilimo. Utamchukua Grok wako, ataenda shambani, atagusa udongo, atachota udongo, atauangalia, atasema huu udongo huu una 1, 2, 3, hauna 1, 2, 3. Na nikiangalia hali ya hewa sasa, leo hii watabiri wa hali ya hewa wanatabiri kwa sababu wanatabiri kwa satellite iliyokuwepo juu. Sasa angalia ajabu ya Grok AI, ya robot Grok. Tayari yeye anayo satellite yake ya SpaceX kutoka kwa bosi wake Elon Musk. Elon Musk ana satellite yake. Kwa hiyo Grok AI tayari moja kwa moja atakuwa connected na satellite moja kwa moja. Kwa hiyo anaangalia dunia nzima, anaangalia anga lote, kwamba ile satellite yote ipo katika seva zake yeye kwenye, sijui ndo tufanye kichwani, let's say tuseme kichwani sasa. Sawa tuseme kichwani. Kwa anao uwezo wa kukutafsiria kwamba mvua kipindi hiki zitanyesha kwa asilimia kadhaa, ni nyingi au sio nyingi. Kwa hiyo mbegu bora wewe kupanda kutokana na ardhi yako nilivyoichunguza, bosi, nikwambie msafiri, usipande mahindi kipindi hichi bana, panda karanga, au usipande ufuta, usipande mtama. Kama ulikuwa umezoea kupanda mpunga, safari mpunga usipande, panda miogo, au sasa hivi tuache tu tusipande. Sawa. Kwa anakushauri kile kitu ambacho ni sahihi, sio cha kubahatisha. Kama tunavyoambiwa na watabiri wa hali ya hewa, jamani, pandeni mazao ya muda mfupi, mvua zitakuwa ni chache, hakuna mvua. Lakini check sasa, mvua hizo za kutosha. Sasa huyu Grok AI utamuhitaji wewe, utahitaji kwa ajili aidha ya kiwandani kwako, kwa kukubebea mizigo, sijui kwa kufanyaje, utamnunua kwa Pi. Utahitaji yeye pia awe dereva wako. Yaani wewe leo hii tajiri huwezi ukawa eti unaendesha gari. Matajiri wanaendeshwa bwana. Yaani raha ya tajiri ni kuendeshwa, umekaa una chati zako, unapiga mahesabu ya mambo yako, sio umekaa mara mtu kakuovertake. Yaani anakuchanganya changanya, unarudi nyumbani upo hoi. Tajiri hatakiwi kuchoshwa, matajiri wanaendeshwa. Ndio maana hata hao wafanyakazi wa serikalini wenye ambao wamefika level za kuwa na kumilikishiwa gari, anapewa dereva. Yaani tajiri anapewa dereva, anaendeshwa na yaani hivyo. Sasa wewe utakapokuwa na pesa zako, unamwona Mzirai ana Grok robot wake ambayo ndio driver wangu mimi ni robot ambaye anajua sheria zote za barabara, hata nisababishia ajali kwa sababu hana stress. Roboti huyo anajua huyu mtu hapa nisimame, hapa nifanye, yaani hivyo. Kama Tesla huyo Elon Musk alivyotengeneza magari ambayo yanaendeshwa kwa AI, yaani yanaendeshwa kwa kutumia AI. Wewe unatoa tu location, nataka niende Arusha, unakaa kwenye ndinga hapo, unapelekwa Arusha, hakuna ajali barabarani. Labda yeye mtu aje aligonge hilo gari, lakini sio yeye, sio kwamba ile gari iwe ilete ajali, hapana, haitokuja kutokea ajali, labda yeye agongwe, sio yeye kusababisha ajali. Kwa hiyo Grok AI atakuwa ni roboti wako ambaye ndio driver wako, utamnunua kwa Pi. Sasa utafanya biashara gani ambayo itaendelea kuzalisha kile unachokitoa? Sasa hapa ndio kwenye lengo langu. Hili lengo nimeliweka mwisho mwisho kwelikweli wa hizi stori zangu.
Tumeona umenunua magari, umejenga nyumba, umefanya hivyo, umetumia hela kwenye kusafiri nchi mbalimbali, umetumia Pi kwenye mambo mengi, yani kule kwenye utilities kule, kwenye ecosystem kuna application utashawishika kununua vitu vingi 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 kwa sababu vitu vingi vizuri utavitamani. Utatamani kuwa na maeneo mengi, utatamani kuwa na miradi. Sasa hivi vyote unavitumia kwa Pi. Ni kitu gani utakifanya kwa ajili ya kurudisha au kuongeza Pi yako? Hili ndio swali la msingi kujiuliza. Pioneer, leo baada ya Open Mainnet tutakuwa unatumia Pi kwa wingi, kwa fujo, kwa fujo. Je, ni kitu gani ambacho kitakuwa kinakuingizia Pi uliyotoa irudi? Yani replacement ya Pi utaitoa wapi? Ikiwa total base rate imeshuka, kwa mwaka unapata Pi moja. Alafu wewe kwa mwaka unatumia Pi 20. Umefikiria hayo? Kwa mwaka unatumia Pi 20, alafu kwa mwaka unaingiza Pi moja. Hata ufanye biashara, hakuna biashara utakayoifanya nje ikakupa faida ya Pi moja hata kwa mwaka, sidhani. Sawa. Yaani faida, ile faida kama faida. Kama utafanya biashara ambayo itakuingizia faida ya Pi moja, basi ujue umetumia zaidi ya Pi 10 kuwekeza kwenye hiyo biashara, kwenye huo mradi. Na huwezi huo mradi ukaanza kukuingizia ndani ya mwaka huo huo Pi moja kama Pi moja, yani ile milioni 800 kwa mwaka mmoja. Hiyo biashara hiyo imekaa muda mrefu, miaka miwili mitatu, imeshakuwa na nguvu, imeanza kutambulika, kueleweka, ndio unaweza kuanza sasa kupata hizo faida sasa taratibu taratibu. Utajikuta Pi zako zimeisha. Sasa mimi nikwambie suluhisho pekee kwa sababu dunia ndiko inakoelekea kwenye matumizi makubwa sana ya pesa. Wenye nacho ndio watakao ifaidi dunia. Wenye nacho ndio watakao furahishwa na maisha ya dunia ya kipindi cha Open Mainnet. Core Team wameliona hilo, kwa sababu Core Team lengo lao ni kutaka kila mtu duniani awe na maisha mazuri. Sio tu wenye nacho waendelee kuwa nacho, hata wewe ambao huna uendelee kuwepo nacho. Wakakuwekea nodi. Sasa lengo la nodi ni ili utakapoanza kuzitumia pesa zako kwa fujo, basi unacho kitu ambacho kitakufanya upate pesa zako kwa fujo. Umeelewa? Kama utaweza kutumia pesa zako kwa fujo, kununua Grok AI robot, kununua nyumba, kujengewa nyumba, viwanja, mashamba, kununua magari, kununua, kubadilisha, kusafiri, unatumia Pi, kwenda kulala hotelini, sijui kutumia Pi, kufanya takataka zote unafanya kwa Pi. Pi hiyo inarudi vipi? Core Team akakuwekea node run, run node. Kwa siku unao uwezo ukapata Pi moja, ambayo kwa siku huwezi ukatumia Pi moja, lakini kwa siku una uwezo ukapata Pi moja. Maana yangu sasa, kitu ambacho leo hii unakiona ni gharama leo hii, Core Team ni wajanja sana kukuwekea kitu ambacho unakianza ambacho hakikupi faida, ili ukione kitu hiki mimi kwangu hakinifai. Kumbe kitu hicho ndio kina faida kuliko hata kuchimba Pi kwa kutumia simu. Kwa hicho kilichotokea Core Team kilikuwa kinakusababisha wewe uone uchungu, utafute namna wewe kurun node, ili baada ya Open Mainnet unayo nafasi ya kuwa na biashara ambayo inakuingizia Pi kwa urahisi. Kwa hiyo Pioneer, maisha baada ya Open Mainnet yatakuwa ni magumu sana sana. Na wasikitikia wale ambao hawajajiunga na huu mradi sana, kwa sababu hawataweza kuvipata vitu kwa urahisi huo, kwa sababu vitu vitakuwa ni gharama na ghali, kwa sababu mifumo ya kifedha hii fiat money, mifumo ya kifedha inahama kuhamia huko kwenye digital. Sasa kama watahamia kwenye digital, tafsiri yake vitu vitakuwa na thamani, yaani ule udigitali unakuwa una thamani yake na gharama zake, yaani gharama lazima. Kwa zile gharama, ili warudishe gharama zao, ni lazima mahitaji yataongezeka. Uthamani, upatikanaji pia hizo pesa utaongezeka. Kwa hiyo utajikuta pesa hii inapatikana kwa ugumu, kwa ugumu sana. Alafu utaangalia watu wanaishi maisha mazuri sana, unaanza kujiuliza, hawa watu wamewezaje kutoboa? Kumbe wameanza kutoboa sasa hivi. Sasa ili na wewe pioneer usiishie njiani, ukawa umekula starehe kama vile mstaafu. Maana mstaafu anapostaafu anapewa milioni zake 100, kwa sababu hana malengo, hakujiwekea malengo ya muda mrefu. Tayari zile milioni 100 ndani ya miezi 6, mwaka mmoja, hana hata 10. Ukimuuliza bwana, vipi sasa kuna mradi hapa tunaweza tukaanzisha kwa milioni 2, anakuambia sina hata ndugu yangu. Wewe niache bana, lazima ishaisha hizo. Yaani sijui nilinunua boti nikafanya hivi, sijui nikaenda nikalima makarafuu huko. Hajaanza kulima karafuu sasa hivi. Hajaanza kujua viunga vya nini, vya minazi natakiwa nivihudumie vipi. Hajajua mifugo inahudumiwa vipi. Anataka aanze eti akishakuwa amepata zile mamilioni ya pesa. Unafeli. Ndio mtakuta mtu kashavaa misuli hapa, yuko kwenye mabao ya kahawa tu. Kwa yeye ni zumna zumna na yeye na kera mtu na stori za kwanza kuwasema watu, yule fulani Freemason, yule ana msimone yule yule kamtoa mama yake kafara. Kumbe hujajiwekea misingi ya kuendeleza kile ambacho utakipata. Kwa hiyo unaona nimekipata kwa wingi, unasema hakiishi. Je, una replacement gani ndugu yangu? Nodi ni muhimu sana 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 kuifahamu wakati huu wa enclosed mainnet ni muhimu sana, na kuhakikishia baada ya open mainnet hautamuona mtu ambaye anakushika mkono kwa node. Kila mtu atakuwa yuko busy. Yaani sasa hivi mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, sijui waziri, mbunge, sijui hao, kumpata muda wake ni mgumu sana kwa sababu yuko busy, yuko busy. Yaani sasa hivi tu kupata muda kuanza kuelezewa jinsi gani utoboe na kina Mo Dewji na kina Bakhresa na kina Diamond tu hawa dogo dogo kina Platinum ni mdogo. Yaani kuonana na Diamond akupe jinsi ya kutoboa ni ndogo, yani ni muda, ana muda mchache sana. Kwa sababu gani? Anavyopata kingi anatafuta namna ya kukidhibiti, ya kutembea, kuanza kutimiza zile malengo na ndoto zake. Sasa wakati huu ambao mtu anatafuta, mshike mtu utafute naye, tafuta na mtu leo hii. Kwa mtu akianza, ukiona haya mambo ya nodi ni gharama, mimi nikuhakikishie kurun node sio gharama, ni elimu. Wewe umekosa elimu, lakini mimi nitaandaa mpango wa kukupa wewe elimu ya jinsi gani ya kurun node, hata usipo run sasa hivi, lakini tu uwe unauelewa kwamba nodi inatakiwa iraniwe vipi. Kama una laptop na kompyuta yako, mimi nitakufundisha na kuinstall application zako za node kwenye PC yako, kwenye kompyuta yako, kwenye desktop yako. And then hata usirun, ukisha install kila kitu, acha subiria open mainnet, ili usikose fursa ya kupata Pi zile unazozipoteza. Ndugu yangu, utakuwa una Pi utawalingishia watu, lakini ndani ya miaka miwili mitatu unajikuta huna hata Pi moja. Stori yangu kwa leo naomba niishie hapa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza kwenye hichi kilinge.